Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa mwaka mwingine tena tumekusanyika hapa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumekuja hapa kutafuta baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna kilichotukusanya hapa isipokuwa kusikiliza sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vikao kama hivi ni vikao ambao kwamba Mwenyezi Mungu anajifakhiri mbele ya malaika kwa mikusanyiko kama hiyo. Watu wote wenye kukaa kwa kumtaja Mtume Muhammad na kutaja neema aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu kwa kututumilizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nasi ya hadithi iliyo sahihi ya iliyopokewa na Imam Nasai ya kuwa Mwenyezi Mungu ajifakhiri mbele ya malaika na hao waliokusanyika kwa ajili ya hilo. Mtume tumsherehekea, na dalili ya kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume mara kadha wa kadha alikuwa akimpandisha sahaba wake, shair wake Hassan bin Thabit, panda unitetee, yani panda unisifie kwenye mimbar. Na haya ndio maana ya maulid, ni watu kukusanyika kumsifu Mtume. Unapouliza maulid ni ibada si ibada, na sisi tunaweza kukuuliza, je, fiqh ni ibada si ibada? Fiqh ni ibada si ibada? Fiqh katika lugha ya Kiarabu ni fahamu. Je, fahamu ni ibada si ibada? Hizi ni istilahati ambazo kwamba zimewekwa, inatizamwa lile lililopendelewa katika ile istilahi. Istilahi ya maulid ni watu kukusanyika kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad. Kikao kama hiki ni ibada ambayo kwamba amefanyiwa Mtume, tena kwa kuitaka mwenyewe Mtume ifanyike ibada kama hii. Ama masala ya kuwa Mtume, masala ya tark, Mtume ameacha kufanya maulidi. Masala ya tark ni masala, mwanzo tuelewe maana ya tark. Tark ni kuacha kitu ambacho kwamba kipo. Maana ya tark ni kuacha kitu ambacho kipo, ndio maana tark. Mathalan, kuna jambo fulani lipo tayari, wewe usilifanye na walijua lipo pale, utaambiwa umeacha kufanya jambo. Maana mengine ya kuacha ya tark ni kuwa ulikuwa ukifanya jambo kisha ukaliacha. Tumeelewana? Jambo ulikuwa ukilifanya kisha ukaliacha, utaambiwa wewe umeacha jambo ambalo kwamba ulikuwa ukilifanya, sasa ulifanye tena. Sasa ikiwa kuacha ni lazima na sisi tuache, Mtume aliswali tarawehe akaacha, itakuwa sisi kuswali tarawehe ni bid'a, kwa sababu Mtume alifanya kisha akaacha. Lengine Mtume hakufanya, hili la kuacha. Nyingine, hoja nyingine ni Mtume hakufanya. Kuacha kufanya Si dalili ya uharamu wa kile kitu ambacho kwamba kimeachwa kufanya. Tukisema Mtume hakufanya maulidi, hakusoma maulidi, haiwezi maulidi kuwa ni haramu kwa kuwa Mtume hakufanya, kwa sababu haramu inakuja kwa nafsi, mpaka kupatikane nafsi ya Qur'ani au Sunna peke yake, Qur'ani au Sunna ya kusema hiki kitu ni haramu. Ikiwa hakuna nafsi ya kuharimisha, basi kile kitu ni katika mubahat. Tumeelewana? Kitu chochote ambacho kwamba hakina nafsi ya kukataza, kitu hicho chafaa, kiko katika mlango wa mubah. Ukikifanya ni sawa, ukitokifanya ni sawa. Lakini kuna na kufanya kitu kwa nia mzuri, kile kile mubaha, ni jambo la mubaha, ukalifanya kwa nia mzuri, utapata thawabu, upate thawabu. Kulala ni katika mubaha, au sio? Ukasema leo nalala mapema kwa ajili niamke saa 8 usiku ni swali salatu tahajjud, utakuwa umepata ibada au kupata ibada? Sasa maulidi tutukulie, hakuna ushahidi wowote, maulidi yatakuwa ni mubah, na ikiwa kuna nia mzuri, nayo ni kukusanyika kwa ajili ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutapata thawabu kwa ile nia tuliyoitia. Uharamu haupatikani kwa kuwa Mtume hakufanya. Hakuna jambo kama hilo. Hakuna hukumu ya kisheria ya kusema Mtume kutofanya jambo lile ni haramu. Na tukichukua mizani hiyo, hawa wanaopenda sana hiyo ni haramu, Mtume hakufanya, hebu tuonesheni ni lini, waambieni ni lini Mtume alihusisha juzu moja ya Qur'ani kila usiku wa Ramadhani. Wao wasoma kila usiku mmoja juzu moja ya Ramadhani. Hapa watakuwa washafanya nini? Bidaa ya kwanza. Pili, watakuwa wameichukua ile bid'a wameitia ndani ya swala. Bid'a ya ngapi hiyo? Kisha wakaichukua tena hiyo bid'a wakaiweka kwenye Al-Haramaini Sharifain. Bid'a ya ngapi? Wakati wa Mtume hakukuwa kamwe na juzu 30. Hizi juzu 30, msahafu ni juzu 30, hakuna wakati wa Mtume wala wakati wa masahaba. Dua ya khitmatul Qur'an iliyowekwa ndani ya haram siku za mwisho wa Ramadhani wamepata kutoka kwa nani? Mtume, masahaba, tabiina. Ina miaka 60 70 ile dua ile ni bid'a, si bid'a? Nayo kwa msingi wa fahamu zao itakuwa lile nalo ni bid'a. Musabaqatul Qur'an bid'a. Musabaqatul Qur'an nao ni nini? Haukuwepo wakati wa Mtume wala wa masahaba wala tabi'ina wala tabi'i tabi'ina wala tabi'i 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 tabi'ina. Wamechukua bid'a wametia kwenye Qur'an.
Kwa hivyo tukienda hivi jamaa, sisi tuna ada kwenye nikaha zetu kutabaruku na maulidi. Wao ili kupinga wameweka tilawatul Qur'an, kwa sababu haya maulidi ni bid'a, hayakufanywa na Mtume. Je, Mtume kwenye nikaha gani alisoma Qur'ani? Sasa tukija tukiziangalia hizi bid'a ni nyingi sana. Masala ya kuhusisha wakati kwa ajili ya ibada ni bid'a, tumesikia sana kusema hayo. Sasa tunataka wamuite Ibn Taymiyyah ni mubtadi', wawe na shajaa kama hiyo, wawe na jura kama hiyo, waseme Ibn Taymiyyah kana mubtadi'an. Kwa vipi? Kila siku asubuhi, baina sunna ya swala ya asubuhi na faradhi, alikuwa ana uradi wake akiuleta ya hayyu ya qayyumu la ilaha illa anta bika astaghith. Hili limepokewa na mwanafunzi wake kipenzi chake Ibn Qayyim al-Jawziyya. Amehusisha wakati, amehusisha na adad mara 40. Sisi tukihusisha adad tuambiwa ni mubtadiuna, tukihusisha wakati au zama tuambiwa ni mubtadiuna. Sasa Ibn Taymiyyah naye amefanya bid'a, tena si ya siku moja, ni ya kuendelea. Je, wanao ushujaa wa kumwita Ibn Taymiyyah ni mubtadi'? Au una hofu ya kukosa kitu ukisema hilo? Tuweni wa kweli, tukitoa hukumu tuieneze. Haya masala ni marefu na sisi hatutoacha kumsifu Mtume, kumsherehekea Mtume kwa ajili ya sauti za hapa na pale. Wallahi alazim, mara hii maulid yamezidi ziada zaidi na ziada, na ajabu walioongeza maulidi ni vijana barobaro. Sheikh, tulikuwa Maweni juzi maulidi ya barobaro. Basi hayo maulidi ya barobaro mitaani ni mengi kweli kweli hivi sasa, na la ajabu zaidi na wanawake mara hii kasi yao ni kubwa mno. Tumesikia mpaka matari ya wanawake vile wanayopiga, tukasema haya mambo hayapingiki. Pinga wewe, hatukukatazi kupinga, lakini pinga na Ibn Taymiyyah. Usimwache huyu katushika sisi. Kwanza katazeni bid'a katika haramaini. Man ahdatha hadathan fil madina, man ahdatha fil madinati hadathan au awa muhdithan fa alayhi la'natullah. Mwenye kuzusha ndani ya mji wa Madina au akamweka mwenye kuzusha, huyo ana laana Mwenyezi Mungu. Je, ukizusha ndani ya Madina tena ndani ya msikiti wa Mtume, wapinge hayo kama ni wa kweli. Hizo bid'a ambazo kwamba zimetiwa fi dini, ndani ya swala, ndani ya msikiti wa haram mbili, wapinge hapo, tutajua kweli hawa watu ni wa kweli katika upingaji wao. Hata haya maulidi, jamani, ndugu zangu, yalishamiri mno kupingwa kwa misimamo ya kisiasa.
Sasa wakati wa Mtume Muhammad, kama wanavyoeleza muarikhuna, ndani ya Makka watu walikuwa wana maulidi makubwa sana katika nyumba aliyozaliwa Mtume Muhammad. Ilikuwa kazi zote zasimamishwa, hakuna kazi. Kwa nini? Kumuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaona, oh, hivi vikao hivi si vyetu, tukiviachia hivi bila kuvipinga, hapa kutakuwa na hatari, hawa watu watakuwa wana majukwaa. Ndiyo kukashadidi kupigwa maulidi. Lakini tuambia maulidi hapa yapo ndani ya Makka, ndani ya Makka yapo maulidi. Mimi nishasoma maulidi ndani ya Makka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata mfungo sita. Nenda Taif, nenda zako Jidda, nenda zako Madina, nenda zako Yumbo, nenda zako Al-Ihsa. Hiyo yote ni miji ya wapi? Ya Saudia. Maulidi tele kwa tele, mpaka mawaziri. Ahmad Zaki Yamani, waziri wa petroli aliyokuwa ni mpigaji maulidi mkubwa. Muhammad Abdul Yamani ambaye kwamba alikuwa ni waziri wa mambo ya i'lam, mambo ya media kwa lugha ya sasa, mpaka alipokuja Mombasa akaomba afanyiwe maulidi, akafanyiwa msikiti wa Sheikh Jundani. Kwa hivyo watu wakituambia haya mambo ya huko, hapana, haya mambo yako huko Najdi, hatujui huko hali zake, lakini kama ni Hijazi huko kwenye Haramaini, maulidi mengi mengi mno mno yasiyokuwa na hesabu. Tulikuwa tukienda kwenye maulidi baada ya salati al-Isha, mengine yaanza saa 7 za usiku. Habib, ha? Sayyid Muhammad Ali al-Maliki, angalieni watu walivyo na hawa. Kuna moja katika aila ya Al-Qutbi, family moja yaitwa Al-Qutbi, alitunga kitabu akaandika Al-Maliki Alimul Hijaz. Maliki ni mwanachuoni wa Hijaz. Basi huyo jamaa alikwenda akawekwa ndani, akaambiwa wewe ni mushrik, wadai kujua ghaibu, ulijuaje huyu ni Alimul Hijaz ndani? Hakukupita muda, wakaandika kitabu Ibn Baz Alimul Asr. Angalieni jamanini, haya mambo mengine ni mambo ya siasa, ni mambo ya siasa, na sisi siasa yetu kubwa ni kumpenda Mtume Muhammad. Hiyo ndio siasa yetu kubwa, na hatutoiacha siasa hiyo. Waseme wenye kusema, wafure wenye kufura, wapasuke wenye kupasuka. Sisi twaendelea na safari yetu ya mahaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.